Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G 342101, the Prince of Emirate Empire ndani ya Kaka Jambazi TV. Kama unavyoniona hapa nipo na mwanadada mmoja mzuri sana, mrembo sana, peace kali kama unavyomuona mtoto amewaka sana. Peace kweli kweli la kimataifa, peace la kwenda. Au sio? Tupo hapa tunapiga mastori mawili matatu, kwa subscribe kwenye channel ya Kaka Jambazi TV. Ni aje?
Poa.
Fresh.
Yeah.
Umependeza sana.
Asante.
Umepoa mtoto.
Nipo.
Hivi kabla hujatoka huwaga unazingatia nini sana?
Mavazi.
Mavazi eh?
Unavyoniona kawaida.
Mtoto umependeza sana.
Asante.
Hivi ni wewe mwenyewe ndo unajidesignia hivi kutoka?
Kabisa.
Au sio? Una mwingine?
Ha?
Una mtu mwingine labda ambaye anakufanyia hiyo?
No.
Wewe mwenyewe binafsi. Okay, watu wangetaka kujua jina lako, unaitwa nani?
Ariana.
Ariana.
Eh.
Wewe nishawahi kuona kwenye video ya couple ya nice couple ya Jizams. Ile kitu uliwezaje kufanya?
Ah. Yaani hapo kwanza sitaki kuongelea. Niseme tu yule ni kama rafiki yangu, kwa hiyo nilimsaidia tu kwa aliniomba nikafanya hivyo.
Lakini ugumu uliupataje labda kwa mara ya kwanza kabisa kuonekana kwenye video?
Yaani hapo waliniongelea vibaya. Si unajua kama kawaida yetu African.
Watu wanakuongelea vibaya.
Waliniongelea vibaya, lakini sioni kibaya kwenye ile video ukiangalia hamna kitu chochote kibaya kabisa, lakini watu waliniongelea vibaya hivyo na hivyo.
Changamoto gani ambazo ulizipitia kule kwenye behind the scenes sasa kwenye shooting kwenye hamna changamoto?
Hamna. I mean, ipo aibu, mimi naibu sana.
Aibu sana.
Niangalia naibu sana. Sasa kwa ile time tulikuwa watu wengi sana pale.
Alafu ukiangalia kuna watu wengi.
Yaani kumbe ile angalia huku fanya hivi na hivi, wanakuwa kama wananisumbua.
Mshike hapa nini?
Nishike huku, anishike hapa. Nasema no, sitaki anishike. Yeah.
I say noma sana. So hapa nipo na challenge moja. Sio mambo mengi sana, challenge moja ambayo naitaka. Hivi naomba kwenye simu yako kuna marafiki au wa kiume, si ndio?
No.
Yes, nataka mtafute mmoja ya rafiki yako fulani tu hivi ambao unaweza ukampigia simu mtongoze, tuone unawezaje kumtongoza mwanaume.
Ah, jamani.
Yes. Jaribu kuweza kumtafuta mwanaume fulani.
Rafiki yote.
Yeyote tu yule. Upo kwenye mahusiano lakini?
Hamna.
Hapo kwenye mahusiano. Upo single?
Yep.
Sasa mtoto mzuri kama unakuwaje single?
Kawaida.
Vijana changamkieni fursa.
So hivyo.
Tunaongea tunaambia vijana wachangamkie fursa jamani. Hebu mpige simu mtu yote.
So yote.
Yeyote yule. Afu umtongoze. Guys, tusikie.
Sasa mimi nitaanzaje kumtongoza mwanaume?
Tunataka tuone how wanawake wanaweza kuwa nice kwenye kutongoza wanaume, kwa sababu sisi tumezoea sana, sisi ndio tunawatongoza sana, inabidi na wewe sasa utuoneshe jinsi gani wanawake wanaweza kumtongoza mwanaume na akamkubali na akukubali. Ujitahidi sana kukubali.
Haya, sawa.
Asio mpenzi wako, wewe rafiki yako.
Mimi sina mpenzi.
Sawa sawa. Hebu tuone.
Hello?
Halo? Yeah.
Vipi?
Sasa kwa
Poa mzima?
mzima endeleaje?
Ah, niko sawa.
Niambie.
Umekula nini?
Nimekula nini?
Eh.
Jioni hii
Ha?
Jioni hii ama vipi?
Umekula nini unamaanisha? Umekula nini?
Nilikula chakula fulani kinaitwa yaroa.
Ah, okay.
Yeah.
So upo na nani hapo?
Niko peke yangu.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Yeah. Niambie.
Ah. Upo sawa lakini.
Yeah, niko sawa.
Sasa naomba kusema hivi. Hivi si upo single?
Yep. I'm single.
Hiyo siwezi.
Yeah, niko single.
Kwa hiyo mimi kama unaonaje tuwe kwenye mahusiano tau?
Unaonaje tu kwenye mahusiano?
Au unasemaje? Ha?
Uko wapi?
Nipo nani? Nipo kwa Wamia sana, subiri kakaangu aje kunipitia hapa tuende Michigan.
Wow.
Sasa nijibu, mbona kama hivyo?
Wow.
Ha?
Unipigie basi
Unasemaje?
nitakupigia nikiamka.
Mimi nataka sasa hivi, unamaanisha nini? Nataka sasa hivi. Nijibu.
Nikwambie kitu. Naomba nipumzike kwanza afu nitakupigia maana sasa kuna
Yaani okay, kwamba swali ni kwamba yaani mimi haya poa. Kwa nitakuuliza swali moja tu. Unajibu yes au hapana? Yaani kwamba unanitaka au unitaki? Unachelewa.
hmm?
Unachelewa.
Kuchelewa kwenye.
Sasa ujibu ndio au hapana, mbona hivyo?
Sasa nilale basi nitakupigia simu.
Yao unajibu moja tu, unanijibu ndio au hapana basi. Yaani nikate simu yangu tu basi. Ha? He. Wewe umekuwa mtoto wa kike au?
La.
Sema ujibu. Kumbe unaringa.
Hello.
Ha? He.
Hey, jamaa anaonekana anahudhuria sana vikao vya wanaume huyu. Ni mgumu.
Unaonekana na mwanamke huyu.
Mbembeleze, mbembeleze.
Hey. We. Mshenzi anajifanya anisikie.
Jamaa kawini, jamaa, jamani yeye kwenye vikao. Anaitwa nani huyu jamaa?
Ah ah.
Hebu tuambie anaitwa nani?
Naamna.
Ah, jamaa kwenye vikao vya wanaume anahudhuria sana yani. Wewe ulicho kinakili kwenye maongezi yake unahisi kwamba yupo single au yupo kwenye mahusiano?
Mimi sijui kwake. Kwa sababu huyu nishamkataga mara nyingi. So I mean ndio maana ameuliza uko na nani? Anajua labda nipo na marafiki zangu, shoga zangu, si unajua.
Tafuta mwingine, tafuta mwingine, tafuta mtu mwingine.
Eh.
Yaani mpaka sasa hivi lakini unashindaje kumtongoza mwanaume akakukubali?
Unamaanisha nini?
Jaribu mtu mwingine.
Haya, poa.
Jaribu mtu mwingine. Sasa mara hii inatakiwa win. Huyu jamaa akakuwin. Hii ni sika
Sasa amenioni vipi? Huyo ni kwamba tu aniamini kwa sababu anajua nipo sehemu na watu. Ndio maana ameniuliza uko na wakina nani? Eh. Huyo wana
umeshindwa game lakini.
Awe niache.
Yaani umeshindwa kutumia sauti yako nzuri kweli? Haya, tafuta mtu mwingine.
Sawa, sijui kama utapokea. Okay, I don't.
Guys, huyo jamaa wa kwanza hapo anaonekana anahudhuria sana vikao vya wanaume. Tuone mtu namba 2. Hii ni challenge inaendelea.
Hello. Hello.
Hey mama. Safi mama. Umeshindaje?
Niko poa mzima.
Ya miss jambo. Uko wapi? Naona uko out, umeenda wapi?
Nipo sehemu hapa. Uko na nani hapo?
Amkuondoka leo? Niko peke yangu mke wangu.
Tutaenda baadaye.
Au sio?
Eh.
Nikupigie baadaye.
Mm.
No, kuna kitu nataka nikuambia sasa hivi.
Okay, naambia mama, niko peke yangu.
Sasa hivi unajua kipindi kile tulikuwa tunaongea, nilikuwaga nishaga kuelewa, sema tu nilikuwaga nasikia aibu.
Wewe. No way. Are you serious?
Uniamini?
Uko wapi kwanza mimi?
Amna, nipo nyumbani, nipo kule kwa nani, kwa Hamisa, nipo tu hapa nimechill. Nasikia upweke.
Jamani. Hiyo kweli kesho naondoka?
Naondoka leo, namsubiri kakaangu aje hapa hapo twende.
Kwa hiyo serious ulikuwa unafikiria?
Nilikuwa nakufikiria sasa hivi naona tu tuwe pamoja.
Baby, usinitanie bwana, we acha utani.
Kweli mbona nakwambia uniamini au?
Ah, mama, unajua sijui hata niseme nini, I'm speechless.
Okay.
I'm really really speechless because nishakata tamaa. Kwa nishakata tamaa honestly, like I don't believe what is happening. Sijui leo ni siku gani. It's just so we cool, right?
So nataka uniambie, kama nilivyokuambia nilikuwa tunasikia aibu. Bana niliona tu nikupigia simu nakwambia kama nakuelewa. Au unasemaje?
Baby, asante. Eshi, I mean, you always, siku zote unakuwaga moyoni mwangu, nilikuwa nakwambia. And kama una feel ni right, tujaribu hii kitu, let's do it. I'm all in.
Oh yeah. So unanipenda?
Nakupendaga mama, kwa nini sikupende?
No. Ukisema unanipendaga hiyo ni zamani. Wewe unataka uniambie unanipenda unipendi.
Baby, mimi nakupenda sana.
Haya, sawa. Subiri kwanza, subiri.
Nakupenda.
Au sio?
Wewe uko na nani kwanza? Wewe uko na nani?
Tulia.
Msanii kaingia kwenye 18 zetu.
Naweza nikapiga hata 20 wote wakaingia.
Msanii ameingia kwenye 18.
Mwambia unaweza nikapiga hata wanaume 20 wote, yani wote wakaingia. Sema ule labda uko na demo nani hoteli, ameniambia hapo hotelini. So iko labda uko na demo pale.
Lakini yule jamaa anaonekana anashiriki sana kwenye vikao, yuko vizuri.
Hamna lolote pale.
Unaendelea?
Sio mbaya. Au unataka wangapi?
Aya, mpige mtu mwingine.
Na pia
Nataka tu watatu au wanne. Yaani leo tunataka tuone. Mara hiyo yaani unatakiwa mtafute mwanaume ambaye hajawahi kutongoza.
yaani mpaka mabwana za watu au?
Sio mpaka bwana.
Kutuma nani?
Hapa tunaenda sasa kwa watu maarufu, watu ambao kidogo wanajulikana. Tunaenda kwake Nelly. Tumpigie Nelly simu. Ngoja simu, namba za Nelly tunazo. Ngoja tutumie namba.
Kuna kama hapa anaandika.
Ya Nelly, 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 tafuta Nelly.
Ya hizi hapo.
Ya mpige Nelly simu. Nelly si ameoa. Sasa anajifanya gwiji. Anajifanya gwiji wa mapenzi. Hebu tumpige Nelly.
Mimi sijui kuongea naye wewe.
Uje kuongea naye. Sasa huyo ndo tunataka.
Hello.
Halo,
Vipi?
poa vipi?
Poa, mzima?
Mtoto mzuri, mi niko poa, sijui.
Niko sawa, namshukuru Mungu. Za wapi mdau?
Ah, niko humu tu nimechili hapa.
Sasa Nelly,
Mm.
unajua mimi sikufahamu sana kivile, lakini kuna time waga tunafuatilia vitu vyako Instagram.
Mhm.
So, yani kikweli kwamba nikisema yani mpaka nasikia aibu. Kwa hiyo, yani kwamba kijana fulani tu anapenda unavyofanya Instagram.
Okay.
Aha.
Yaani muonekano wako mvulana fulani mrefu, mgonde hivi na mvuto mvuto fulani ambao yeah.
Mi na mvuto mimi.
Yaani muonekano, nikisema mvuto basi una muonekano mkali.
Aha.
Ndio. Kwa kwamba mwanamke yote yule ambaye anaweza kakuona basi anaweza kafurahi kuwa naye kwenye mahusiano kama sijakosea.
Wow. Okay.
Sijui kama unanifahamu anyways.
Nakufahamu mtoto mzuri wa Rihanna.
Au sio?
Hivi ni Ariana au Rihanna kabisa?
Ariana.
Ariana, eh?
Yeah.
Na maana tukitoa ile A inabaki Rihanna.
Ndio. Au wanapenda kuniita nani?
Rihanna.
Hiyo ndio inanifaa.
I think hiyo ndio inakufaa.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay. So,
Niambie.
naona umeoa, si ndio?
Yeah, nimeoa.
Mimi sitaki kujua umeoa au hujaoa.
Mm.
Kifupi kakaangu mimi naona kama
Mbona unacheka? Kuna mtu upo naye hapo ama?
amna, nipo mwenyewe, nipo mwenyewe. Yaani kikweli mimi sitaki kuwa mwongo sana.
Mm.
Yaani kikweli Nelly mimi waga nakupendaga. Mimi sitaki kujua kama una mke au una mke.
Unakwaga unampenda Nelly au unaipenda Instagram ya Nelly?
Yaani nikisema Nelly basi ni wewe hapo. Kwenye yaani asipokuwa Nelly basi ile Instagram isingekuwaga pale. Yaani napenda mwenye ile Instagram. Yaani ndo Nelly wangu.
Kuna swali umeniuliza hapo ya kuwa kama nimeoa.
Ndio kwamba nimesema umeoa. Yaani mimi sitaki kujua umeoa au hujaoa. Ndio maana nimesema yani sitaki kujua kama umeoa au hujaoa. Maana ile habari mimi nalijua tu toka kitambo.
Hakuna kitu kigumu kama kumwambia mwanamke mzuri kama wewe ya kuwa sitaki. Ya, ila sasa unajua changamoto za kudate na mume wa mtu ushawahi?
Mimi sijawahi, ndio nataka nianzie kwako sasa nione hizo changamoto. Kwani mke wako si mwanamke kama mimi tu, haijalishi mrembo sawa, lakini si wote wanawake.
Na wewe pia mrembo.
Asante.
Nachoweza kusema ni mapenzi yana vitu vingi sana, na mapenzi ya kudate na mume wa mtu yana changamoto moja tu. Kuna mtu utatamani upige simu, mtu utatamani tuongee, lakini mke wangu akiwepo haitowezekana kwa sababu ni mtu hakufahamu na hakujui, na sijui eti naweza nikamwambia ghafla tu ya kuwa eti huyu niko na mwanamke kwenye mahusiano, maana sijui kama yeye atajifili vipi na hawezi kujifili vizuri tu. Wewe hilo unalimudu?
Mimi naliweza. Yaani mpaka kwamba niseme mimi nakutaka wewe. Kwamba yote mimi sidhani kama anaweza kanishinda mimi. Yaani mimi hata ukinipa schedule tu wiki kuongea mara moja basi tu mradi wewe unasikia sauti yako, hiyo itakuwa natosha kwangu.
Hakuna changamoto kubwa kama unapiga simu mara ya kwanza mtu apokei, unapiga simu mara ya pili mtu apokei, unapiga simu mara ya tatu mtu apokei.
Hiyo Nelly wangu, usubiri nikwambie kitu kimoja, hiyo itakuwa juu yangu mimi.
Okay,
Kwa sababu mimi ndio nitakuwa naumia.
sasa alafu unatumiwa ka message pale eti nitakupigia baadaye, bado niko na mke wangu.
Sio shida.
Huyu
Hiyo sio shida Nelly, come on. Kwamba haya sawa basi ninaomba unijibu kitu kimoja. Yaani kwamba unitaki sababu ya mkeo.
hiyo kama ni hiyo ndio imenimaliza kabisa hiyo. Mbona unacheka?
Umenifurahisha.
Hiyo kama ni hiyo sasa, hiyo kama ni hiyo. Hebu irudie tena.
Nelly.
Hebu unajua leo na mimi nakupenda sana kuliko unavyonipenda mimi.
Oh yeah?
Eh.
Oh. Yaani kwanza hapo umeniambia unanipenda kuzidi ninavyokupenda mimi, nasikia kama roho inanidunda dunda hivi. Yaani sielewi.
Imejua najishangaa hapa imekuwaje? Au kuna mtu au unani prank?
Amna, naacha hivyo.
Mimi kwanza sijawahi kuongea na wewe mpaka nitafute na kuna mtu ambaye nimemtafuta nikaomba. Unajua kuna vitu huwezi ukakaa navyo ukavumilia. So kuna mtu nimemwomba namba mmoja, dada wa nanili Nashville, akawa amenitumia namba zako.
Mm.
So nikaona sio mbaya, sio nikupigia simu. Au unasemaje?
Mimi kwangu sina noma, binafsi sina noma na nakupenda sana.
Haya.
Mm.
Okay. Asante.
Okay.
Haya, bye.
Ndio bye hivyo jamani.
Nitakupigia baadaye. Kuna vitu nataka nifanye hapa kwanza.
Unafaa unafaa nini?
Nataka nipike, nasikia njaa.
Okay, mimi baadaye nitakupigia video kwa nini unapika mpenzi wangu.
Haya basi, nakupenda.
Kila kitu.
Haya.
Ongea kwa Kiingereza, hiyo ndio itakaa sana.
Jamani, jamani. Nelly kaingia kwenye mfumo. Nelly amewini, huyo.
Wawili hao.
Umewini.
Wawili hao.
Umewini.
Yes, wawili hao.
Amewini.
Eh, ni
Amewini. Lakini Nelly, I say Nelly kweli. Vikao jamani. Nelly.
ilikuwa
Vikao jamani unashindwa kuhudhuria. Nelly kaingia kwenye 18.
wawili.
Umesema kwamba haijalishi kwamba
Wewe nishakwambia mpaka wame wa watu wewe.
unaweza. I say unampa asilimia ngapi? Unampa asilimia ngapi mtoto wa kike? I say anawatongoza, anawachanganya kweli kweli. Mmoja tu kafeli, lakini kuna wawili ambao wameingia kwenye 18. Yes, kama kawaida tunaendelea na challenge yetu. Hapa sasa inabidi tumpigie msanii maarufu ambaye anajulikana sana kama Avri. Pigie Avri Simba. Suna namba yake.
Eh, nayo.
Pigie Avri.
Aya.
Sasa Avri unatakiwa ujitahidi kweli kweli huyu jamaa aingie kwenye 18, au sio?
Okay. Ah, kuna na huyo hapa.
Tuanze kwanza na Avri.
Hold. Hello.
Halo,
Eh, vipi?
fresh ni aje?
Poa mzima.
Ah, namshukuru Mungu niko poa of course. Sijui naendeleaje.
Ah, namshukuru Mungu nipo sawa. Labda wewe.
Ah, Mungu ambless, niko fresh yani. Namshukuru Mungu tu.
Oh yeah.
Fresh, yeah.
Okay. Ni sawa.
Niambie lakini uko fresh.
Ya, niko sawa, niko sawa.
Oh, okay. Nzuri sana. Nipange lakini.
Avri. Jina langu Avri au ndio wenyewe hiyo?
Oh, yeah. Alright.
Ah, nataka tu labda naiongelea vibaya. Labda so Avri ni Avri. Yaani unakuwa kama unairanda vile.
Yeah, uko sawa.
Nipo sawa.
Yeah.
Sasa Avri,
Mm.
unajua nilikuwa hapa nani? Nilikuwa nafikiria nitakuona hapa BG.
Bowling Green?
Eh.
Oh, sikupata bahati ya kuja huko. Nilikuwa na ramani ya kuja huko sema.
Ukuja?
Yeah, sikufika hapo nani, sikukuja huko.
Hivi Avri, upo single?
Eh.
Mbona nicheka?
Mi sikuwagi naeleweka, yani mi nakuwaga nabadilika kama kinyonga by the way. Niko single, sikuwagi kwenye mahusiano mimi. Sijawahi kuwa kwenye mahusiano, sijawahi kuclaim nipo kwenye mahusiano.
Upo, yaani hujawahi kuwa kwenye mahusiano?
Mi sijawahi kuclaim kwa mtu eti niko na mtu fulani kwenye mahusiano.
So, wewe unaonaje tukiwa kwenye mahusiano ya private lakini
Ah, sasa hivi mi nakimbia sana kuwa kwenye mahusiano. Sipendagi kukuwa kwenye mahusiano na mwanamke sasa hivi yani kabisa.
kwamba unamaanisha nini?
Yani sikuwagi tayari kudate na mwanamke kwa sasa hivi yani.
Kwa unitaki au?
Ah,
Jibu.
kukutakaje yani kuwa kwenye mahusiano? Hapana, hapana. Sasa hivi hapana, nakimbia sana.
Kwa nini?
Why? Mbona alafu tena ghafla hiyo?
Kwa nini?
No, sasa hivi nakimbia sana kuingia kwenye mahusiano.
Sasa kwa nini unakimbia?
Siko sawa tu kiakili fresh, yani siko fresh, mi siko fresh na sijakuwa tayari kuingia kwenye haya maswala ya hivyo.
Oh yeah. Sasa mbona kipindi kile ulikuwa unaniambia unanitaka, kwa sasa hivi unitaki?
Yeah, kipindi kile nilikuwa niko fresh, lakini sasa hivi mimi siko fresh.
Kwa sasa hivi upo kabisa, upo tayari kwa kwenye mahusiano na mwanamke wote?
Yeah.
Oh yeah.
Yani najisikia tu siko sawa kiakili, kwa hiyo siko tayari kuingia kwenye mahusiano. Afu ghafla why?
Ah, basi haina shida.
Kosi sikuelewi.
Ghafla. Sasa mbona moyo ni moyo. Unajua moyo waga tunapenda ghafla.
Yeah,
Yaani mimi hapa nimetoka kule kuja hapa sababu yako. Maana pale nilisikia utakuwepo kwenye ile show ya fight na ndio maana nimetoka kule kote nikaja hapa sababu yako.
kwanza nashukuru.
Afu uje uniambie kwamba unitaki.
Kiufupi swala la faida sikuja huko, sikujipanga kuja huko.
Mimi sitaki kuongelea hayo, mimi nataka tuongelea kwetu mimi na wewe. Mambo ya kusema sijui ya huko na kule mimi sitaki.
Yaani unajua ni aje, sikiza, mi naheshimu kwanza kitu ambacho nakiongea, alafu mi nakuwa nakuheshimu kwanza, kama vile ya nakuheshimu sana yani.
Yeah.
Alafu
Kama nani sasa?
mi nakuwa nakuheshimu kwanza, no wait, nakuheshimu tu kama vile sister fulani, umeona?
Rafiki au? Oh yeah.
Yeah, kiufupi siko tu tayari yani sasa hivi na
No, okay, sawa.
I don't know.
Yeah.
Avri katoboa. Avri katoboa, lakini nahisi kwamba amesanukia issue. Wewe umeenda, huyo ameenda direct.
Hawa wanaanza eti mbona ghafla? Yaani hawa wanaanza mbona unajua vipi? Hawa ni watu washaga nielewaga zamani sana, kwa ule unakuta unakata muda mrefu, alafu unakuja eti leo tu unamwambia eti nakutaka na sasa huo muda tunapoteza muda, tunakaa hapa eti sijui na nini.
Wewe shida yako unaenda direct.
Au unataka nianze kumuuliza sijui mama yako kwa vipi na nini. Hapa tunaenda tu point ni hivi.
Ah, tu.
Ah, mbona kama unajua jua hawa?
Ah, wewe amekwambia hana mtu, lakini kaingia kwenye mne, kaingia kanasa. Kanasa. Sasa hapo jamani, sisi ni mwendo wa kuharibu ndoa za watu. Sisi kazi yetu kuharibu mahusiano ya watu. Huyu ni Mwisraeli mharibu kata kamba na tunakuita jini mkata nini?
Ai.
Mkata mahusiano ya watu.
No.
Sasa ndio tunaharibu mahusiano ya watu jamani.
Sio kweli.
Haya. Nafikiri challenge tutaendelea wakati mwingine. Kwa sasa hivi ni usiku sana, mtoto wa kike kaka nje usiku nini, kaka yake wanakuja kumfuatilia fuatilia hapa, unajua dada wanatembeaje. Lakini sisi tutaendelea wakati mwingine, si ndio?
Yeah.
Au sio? Kwako wewe si umesema kwamba upo single, si ndio? Ex kama ex wewe kwa waga unamchukulia vipi?
Kawaida tu.
Unamchukulia vipi? Hivi.
Yaani tuseme ni kawaida, kama ni mtu ambaye tulipendana naye na mheshimu kama nilivyokuwa nipo naye na mheshimu, yani hivyo hivyo.
Mpaka sasa hivi tunatoka sababu unaona ma ex wangapi kwa sasa hivi, yani kwa kujitambua kwako? Una ma ex wangapi? Mikeka gani, mikeka mingapi ambayo ushachana? Tuambie una ma ex wangapi? Sasa hivi kwa sababu anasema mtoto anajua kutongoza sana, anatongoza wanaume wa watu. Tuambie kwanza ma ex una ex wangapi?
Ex.
Ukidanganya watakuja kwenye watakuja comment, mimi nishatoka naye, nishatoka naye.
Ah, waongo hao, washenzi tu kama washenzi wengine.
Haya, wewe una ma ex wangapi? Kwa haraka haraka. Mbona imekuwa ngumu hiyo eh?
Uliza nyingine.
Hatunataka tujue ma ex wangapi.
Watatu.
Ma ex watatu. Mlichezeana walikuchezea?
Ah, hakuna mwanaume kunichezea mimi. Yaani unavyoniangalia sijawahi kuchezea na mwanaume. Nimesema mimi akili zangu nazojua ni mimi tu.
Hivi mwanamke akisema kwamba amechezewa na mwanaume, mwanamke akisema anachezewa na mwanaume, hivi inakuwa inakaje? Labda sisi ndo tujaelewa.
Kuchezewa vipi bwana, watu wanachezeana, hamna kuchezewa la nini? Yaani ukija hapo mnachezeana, kila mtu anaenda kivyake. Mambo kusema eti sijui amekuja akanichezea na nini, na kwa mimi sielewagi.
Chanzo cha wewe kuachana na ex zako mara nyingi sana inakuwa ni nini?
Ah, mimi. Yaani mimi mkaramusi sana. Yaani
Kivipi? Unachiti sana, unachepuka sana.
sio kwamba nakuchepuka, yaani kwamba mimi nikipenda waga nina mtu mmoja tu. Yaani nikipenda ni huyo huyo.
Sasa wewe ni
Sasa sema moyo wangu huwa upendi, yani ile unapenda mwanaume kabisa, unapenda. Yaani napendaga nusu, nusu nyingine hapa akinizingua na muacha. Yaani nusu yani.
Akikuzingatia kidogo. Half half. Ndio unasema
Kwa wanaume wenyewe ndo kama hivyo.
wanaume ni mbwa au sio?
So kweli.
Ndio kauli mnayosemaga nyinyi.
Mna so kweli.
Hivi kwa uzuri wako, mtoto mzuri, mtoto mkali, hivi unatoka kwa kiasi gani kwa hela? Kwa sababu kuna wengine 50K, wengine 100, wengine nini, kwako inakuwaje?
Jambazi jamani.
Nataka tujue mtoto ni mzuri au mnasemaje wadau? Mtoto mwenyewe peace kali nini kwako wewe? Yaani bila ngapi utoki?
Tweni.
Bila 20 utoki. 20 lakini
Hiyo tu mbona kidogo.
ni kidogo. Umesema 20, si ndio? 20 inakufaa kabisa. Hivi Ariana, ukiwa nyumbani unapenda sana kujishughulisha na nini? Kama wife material.
Kupika.
Unajua kupika?
Najua.
Zaidi sana unapenda kupika nini?
Mayai.
What's your favorite food? Mayai.
Mayai.
Unajua kusonga ugali kweli?
Ndio na.
Unaweza kusonga ugali wa familia kabisa, mama mkwe na
Hapana, labda watu watatu, wawili. Kwa sababu mimi sio mpikaji sana kivile. Yaani kwanza ukiniangalia mikono yangu haifani kupiga sana.
sasa wewe kwa mume wako itakuwaje?
Ushasema mume wangu, kutunisha mimi na mume wangu.
Unaweza kushinda mama wako mkwe?
Naweza ndio. Naweza.
Kweli?
Kwanza mimi napenda sana mama mkwe. Tukiwa tumeendana hivi. Pambe tu.
Au sio? Alright. Tusiongee mambo mengi sana eh? Mimi ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G 34101. Sina la ziada. Chao chao.